It was like God himself.
Ajilete kwenye nafsi ya pili,
He had to come in the second being
aje avae mwili wa kibinadamu
to wear the body of a human being
ili aseme na wanadamu,
so that he can speak with the human being.
alafu baadaye aje arudi kwenye mwili wa nafsi yake ya kwanza.
And then afterwards, he should go back into the glory of himself.
Ndio maana nilikuwa nahubiri siku moja
And that is why I was preaching one day.
habari ya wale watu wanaosema
And for the people that speak,
mimi niko tayari kufa kwa ajili ya watu,
that I'm ready to die for the others.
mimi niko tayari kufa.
I'm ready to die.
Wewe acha ujinga.
You have been a bit crazy.
Ufe kwa ajili ya nani?
Who do you want to die for?
Kwa sababu ya mchumba amekuacha?
Because of a wife who left you.
Kwa sababu ya mtu aina gani?
Because of what kind of person?
Nawaambiaga ukweli, aliyekufa kwa ajili ya mtu ni Yesu Kristo peke yake.
I always tell you the truth. For the person who died for the people is only Jesus Christ himself.
Hata yeye msimshangilie.
Even himself, you should not be clapping for him.
Alisema akifa
He said, if I die, the third day I will rise again.
siku ya tatu atafufuka. Kwa alijua anakufa anafufuka.
He knew that I will die and I will rise again.
Muulize jirani yako, wewe
So ask your neighbor, if you die, you will rise again.
ukifa utafufuka? Acha ujinga.
Don't be a bit crazy.
Eti mimi naona nijiue ili yule aliyenisababisha matatizo aumie. Aumie.
So I'm like, let me kill myself so that the person who made me his trouble should be in pain.
Ukifa kwa ajili ya mchumba unafikiri hataoa?
You think like if you die for your
Fiancé.
fiancé, he will not get married.
Amen.
Amen.
Unanisikia?
Do you hear me?
Sasa pointi ambayo nilitaka kusema kabla sijaanza kufundisha,
So the point that I wanted to say before I start to teach,
kwa nini ninaandaa mafundisho haya?
why do I prepare this kind of teaching?
Huwa ninawaambiaga mifano hii.
I always say this parable.
Mateso wanayopitia wanafamilia
The issues, the problems that the family goes through,
ndiyo mateso ambayo wachungaji wanapitia kwenye makanisa yao.
that is the same problems that the pastors go through into their churches.
Kwa sababu familia na kanisa ni pacha.
Because the family and the church, they are like twins.
Yaani yanafanana kwa kila kitu.
They are looking like in everything.
Yaani mambo ya kanisa
So things of the church
na mambo ya familia yanafanana sana.
and the things of the family, they are looking like.
Ndio maana hata wakati Biblia inatoa mfano,
That is why when the Bible gives the example,
familia inaanzishwa na kitu kinaitwa bwana na bibi harusi.
the family started from husband and wife.
Ndio maana hata kanisa linajulikana kama bibi harusi,
And that is why the church is known as the groom.
alafu Yesu ni bwana harusi.
And Jesus is the groom.
Na ndio maana
And that is why
sijajua makabila yenu.
I don't know your tribes.
Sisi kule kwetu
As back then, my wife,
mke wangu haruhusiwi kutaja jina ovyo la baba yangu.
she cannot speak anyhow the name of my father.
Na kwa sababu hiyo watu wa kabila letu
And because of that, the people of my tribe,
wazee walikuwa wanajipa majina magumu ili kuwatesa wake zetu.
the elders, they used to give themselves hard names so that our wives should suffer for it.
Kwa unakuta mzee anajiita mi sabuni,
And the elder says himself that I'm a soap.
I'm soap. Sasa ili mke wangu ashindwe kutaja sabuni,
So that my wife should not be able to say about soap.
kwa unakuta mke wangu anatumia Kiingereza, naenda kununua soap.
I'm going to buy a soap.
Amekwepa jina sabuni kwa sababu ni jina la baba yangu.
She skipped the word soap because it's the name of my father.
Kuna wengine wako akina samaki,
There's those who call themselves like a fish.
ili mke wa mtoto wake asimuite samaki, aite fish.
So that the wife of their son should not call them fish.
Kwa yani kuna vitu utasikia mimi naitwa maharage,
And some people, they call themselves beans.
ili mke wa mtoto wake amuite tu beans.
So that the wife of their son could call them Bint.
Yote hii ni kwa sababu walijua ni sio vizuri kutaja jina la baba mkwe.
All of that, this is because they knew it's not alright to call the names of your fathers-in-law.
Sasa ukisoma kwenye Biblia,
So if you read in the Bible,
moja ya amri zilizoko kwenye Biblia,
one of the commands that they are in the Bible,
command, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
you should not say anyhow the name of your God.
Kwa sababu nini?
Because of what?
Ni baba mkwe.
Because he's a father-in-law.
Na Yesu ndio mtoto wake ametuoa sisi kanisa.
And Jesus, who is the son, married us.
Na sisi ni mabibi harusi kiroho.
And we are the bride in the spirit.
Na Yesu alilipa mahari.
And Jesus paid for the price.
Biblia inasema alipochoma ubavuni,
The Bible says, when he was getting the flesh,
alipochomwa,
when he got that,
Biblia inasema damu na maji vikatoka,
the Bible says blood and water came out.
alafu vikadondokea nchi.
And they were flowing on the ground.
Na ujue sisi ni tulikuwa wana wa dunia kabla Yesu kutuchumbia.
And you need to know that we were the ones from this world before Jesus came to us.
Na Biblia inasema utamwacha baba, utaambatana na mumeo.
And the Bible says that you will leave your parents and you will go to your husband.
Maana yake tunapomwamini Yesu Kristo,
Which means when we accept Jesus, we accept it to be joined with Christ.
tumekubali kuolewa na Kristo. Kwa hiyo lazima tumwache baba yetu dunia,
So we have to leave our Father who is the world,
maana baba yetu dunia alipokea mahari ya Yesu, damu na maji.
because the one that received the price of Jesus, his blood and the water.
Yesu ametununua kwa gharama.
Jesus paid a lot of price for us.
Kwa hiyo sisi ni mabibi harusi tuliogharamiwa.
So we are the bride that we've already been spent at.
Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri huko Tanzania,
That is why one day I was preaching in Tanzania.
nikawaambia vijana, usibebe mtoto wa watu free
And I said that the youth, do not take a wife of a daughter of somebody freely
bila kulipa chochote.
without paying anything.
Nikawaambia hiyo ni tabu,
And I said that that is a bad thing.
hiyo mwiko.
That is bad.
Huwezi kubeba katoto ka watu na kazalisha watoto alafu hujalipa chochote.
You cannot take someone's child and then you just stay with them without paying anything.
Mnanisikia vijana?
Do you hear me, youth?
Kwamba mmekubaliana tu mkabebana mkaanza kuishi, wazazi hawajapata chochote.
You accept and then you start living together, but yet your parents have not received nothing.
Nilikuwa nawatania huko Tanzania,
I was joking with Tanzanians.
nikasema kama huna ng'ombe,
And I said, if you don't have a cow, you don't have a pork, you don't have a goat
huna nguruwe, huna mbuzi vya kupeleka kwa father in law, mother in law,
to take to your father-in-law or mother-in-law,
nikamwambia mmeshindwa hata paka.
you could not afford even a cat.
Nikamwambia chukua hata paka wapelekee father in law akawasaidia kukamata panya.
Take a cat to take it to your father-in-law so that they can be able to catch the rats.
Nikasema kwa heshima yako
So for your respect,
wanaweza kumpa jina lako yule paka.
they can give the cat your name.
Yaani akipia nyau,
When it goes meow,
alafu wanamuita jina lako.
and they call your name there.
Angalau unaishi na mtoto wao, lakini umewapa paka.
It should be better to live with their daughter, but yet you've given something like cat.
Pointi yangu hapa ilikuwa usichukue bure,
My point is, it was that you should not take for free.
kwa sababu Yesu mwenyewe hajatuchukua bure.
Because Jesus himself have not taken us for free.
Alitoa damu na maji vikadondokea nchi.
The blood and the water had to flow on the floor.
Sasa mateso wanayopata wachungaji kuhusu makanisa,
So, the issues that the pastors go through within the church,
ndivyo wanafamilia na wao wanavyoteseka.
the same way the families get that.
Mnasema unamaanisha nini pastor?
And then you will say, like, what do you mean, Pastor?
Kabla sijaanza kufundisha somo la leo,
Before I started to preach the word of today,
ngoja nikupe utangulizi huu.
let me give you this introduction.
Unajua kinachotutesa
Things that make us in pain
Ni matarajio makubwa tuliyokuwa nayo,
It's the things that we hoping for,
alafu mambo yakaja tofauti na matarajio.
and the things come differently, not according to the plan.
Ngoja nitoe mfano habari za rafiki yangu pastor au bishop au whatever Hosea.
Let me give the example of my friend, Pastor Bishop, whatever, Hosea.
Maana